Wizara ya Kilimo imeendelea kuchukua hatua ya kukabiliana na uvamizi wa nzige unaoendelea kuleta athari katika kaunti mbalimbali nchini. Na huku makundi 121 yakiripotiwa kutulizwa, vituo vya kudhibiti wadudu hawa vimewekwa katika maeneo 8 kurahisisha operesheni katika kaunti zilizoathirika.
Tangu Kenya kushuhudia uvamizi mbaya zaidi wa nzige mwezi Disemba mwaka 2019, kati ya jumla ya vikundi 203 vya wadudu hawa waliosambaa katika kaunti 28, vikundi 121 vimetulizwa. Katika mkutano uliohudhuriwa na kamati ya Seneti kuhusu kilimo, Wizara ya Kilimo iliongeza orodha yake ya hatua za kukabiliana na uvamizi wa nzige nchini. Kambi za kukabiliana na nzige zimewekwa katika maeneo 8 yakiwemo Wajir, Isiolo, Marsabit, Masinga, Garissa, Turkana, Mandera na Lamu ili kuendeleza operesheni ya kukabiliana na nzige itakayoongozwa na Shirika la Kilimo na Vyakula FAO, serikali kuu na serikali ya kaunti. Hata hivyo, hatua iliyochukuliwa na Wizara ya Kilimo ya kuwaondoa vijana kutoka shirika la vijana nchini NYS kutoka sehemu zilizoathirika na nzige mwezi Mei mwaka huu baada ya kukamilisha mwaka mmoja katika sehemu hizo, pamoja na kusafirisha magari 21 tu kote nchini ya kuendeleza operesheni ardhini, haikuonekana kama hatua ya kuridhisha ya kudhibiti nzige hao.
9 aircrafts, and I'm hearing actually you have 3 on standby. I'm wondering how you can have 3 aircrafts on standby when these things are just devastating crops and livelihoods all over the country. 21 pickups, they are not even enough for my county, not leave alone the country. They're not even enough for my county. So we need a detailed explanation around that issue. If it is necessary that you have to deal with NYS, then I don't know of any other national duty that would be more important for them to undertake than the control of locusts. So an extension of their terms and the negotiation of the engagement becomes an obvious thing to do. So there should be no mention of a worry there.
Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Waziri Peter Munya sasa ina kibarua cha kukabiliana na makali ya nzige hadi uvamizi huu utakapokoma. Kwa sasa maeneo katika mpaka wa Kenya na Somalia hayawezi kufikiwa na vijana kutoka shirika la NYS kufuatia ukosefu wa usalama na hata maeneo yaliyohifadhiwa kama mbuga ya wanyama ya Tsavo. Nano Cloren, TV47.